VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ebane, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationTV, leo ni moja kati ya siku ambazo nimezungukia upande huu hapa, nimekuja kumwona content creator ambaye anatambulika kwa jina la Palute, moja kati ya wana ambao wanatambulika sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, namaanisha Facebook. Kama wapo wana ambao wanatambulika kwa hapa kwa Checheni upande wa Facebook, huwezi kumwacha King Palute, moja kati ya wana ambao wanafanya vizuri sana kwenye mtandao wa Facebook. Vile vile ukilinganisha au ukileta content creator watano huwezi kumwacha King Palute. Ni moja kati ya wana ambao wanafanya poa. Kwenye mic ni GKG Professional wa Gaskose, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa nguvu wa kumuita Kampozo bwana. Na hapa niko na King. Yeah, na hapa niko na King Palute. Inakuwaje mwana?
Poa.
Kawa.
Kama kawa.
I say, naona umewaka ile kijamwezi yani.
Ah, ni kawaida mbona blaza?
Kawaida.
Eh.
Sio bwana.
Eh.
I say, mimi kuna vitu naviona kwenye mkono hapo. Sijui nini hiyo.
Ni tattoo hapo blaza. Kawa.
I say, naona umewaka ile kijamwezi yani.
Ah, ni kawaida mbona blaza?
Kawaida.
Eh.
Sio bwana.
Eh.
I say, mimi kuna vitu naviona kwenye mkono hapo. Sijui nini hiyo.
Ni tattoo hapo blaza.
Imeandikwaje vile?
Ah, King Paluta.
King Paluta.
Eh.
Kwa nini umejiita King?
Ah, mimi ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Eh.
Mfalme wa nini labda?
Wa mapenzi.
Wa mapenzi.
Eh.
Ni penzi gani ambalo lilikufanya hadi ukajiita mfalme?
Ah, blaza. Ni penzi nyingi tu. Sio penzi moja, ni vingi. Vipenzi hapana, hapana penzi.
Vipenzi.
Eh.
Vipenzi viko vipi yani? Vipenzi vya watu ama
Ni vingi. Mimi ni kipenzi cha watu.
Kipenzi cha watu.
Eh.
Au sio bana?
Eh.
Sasa unaita kipenzi cha watu.
Eh.
Au sio bana?
Eh.
Ase upande wa pili wa King Palute ni mmoja kati ya wana ambao sasa hivi wanatisha sana kwenye mtandao wetu wa kijamii, mtandao wetu wa Facebook ambao ni ma content creator. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Na ningetamani kujua idea ya kufanya vitu kama vile ilitoka wapi na ilikuwaje hadi ukajigundua kama mimi King Palute naweza nikafanya hivi.
Ah, niliitwa na Blaza Kampozo akanielekeza, dogo, fanya hivi, fanya hivi. Nikamwambia hapa hakuna shida blaza. Mbona kama nitaweza.
Mara ya kwanza wewe kujaribu ulijisikiaje? Baada ya wewe kujaribu ulijisikiaje?
Alijisikia sawa sana.
Jisikia sawa. Vipi, ulionaje mapokezi ya watu baada ya kufanya majaribio yako ya mara ya kwanza?
Ah, sikia vizuri sana, niliona vizuri.
Uliona vizuri?
Eh, yako sawa.
Mambo yalienda vizuri.
Eh.
Ya upande wa pili narudi kwenye hapa hapa kwenye King Palute ambaye ni content creator. Kuna baadhi ya maneno ambayo huaga yanajirudia ikiwemo washamba waelewi, huku usije, vitu kama hivyo. Kwa nini unapenda sana kutumia maneno mawili?
Ah, yaani nataka kuambia washamba wajifunze kitu.
Lakini kwa nini kwenye content zako nyingi sana unapenda sana kuambia watoto wa bidii huku asije? Kwa nini labda?
Ni washamba.
Ni washamba.
Eh.
Kuna ushindani wako kati ya wewe na watoto wa bidii ama vipi?
Hapana.
Hamna ushindani.
Eh.
Lakini vile vile nilivyozungumzia kwenye ukurasa wa Facebook ambao ni wa Kampozo, ni kuna kitu ambacho niliona kwamba upo na Nyago Meno. Nyago Meno aliongea maneno mengi sana na ukamuita kwamba ni Mungu wa muziki. Hii imekaaje? Ulifikiria nini mpaka ukaamua kumuita kwamba yeye ni Mungu?
Ah, najua blaza.
Najua.
Eh.
Na ni kitu gani ambacho kilikusababisha ukasema kwamba kaka anajua?
Ah, anajua kuimba, anajua kupanga mistari.
Anajua kupanga mistari.
Eh.
Basi unaweza kutukumbusha mstari mmoja ambao aliuimba ambao labda ulikubali?
Apige collab na Bana Boy.
Apige collab na Bana Boy.
Eh.
Yaani ile alivyosema kwamba pige collab na Bana Boy, ile pale ulikubali.
Eh, aliniua sana.
Aliua sana.
Eh.
Lakini vile kuna contact yako ambayo niliona mlifanya ambao kwenye mvua. Nadhani ilikuwa ilipostiwa jana, uko kwenye mvua alafu kuna watoto wazuri wanaambia kwamba waje sijui nini namna gani aje. Nikashindwa kuelewa hii imekaaje hii.
Tulikuwepo beach pale.
Kwa beach?
Eh.
Wapi? Beach wapi? Dubai ama?
Ah, Dubai huko huko blaza.
Maana unaonekana wewe Dubai kwako ni kama vile nyuma ya nyumba tu.
Eh.
Shamba uelewi.
Na sijui kama ataelewaga.
Au sijui kama ataelewa.
Eh.
Au sio bana. Vile vile siku ya jana nao niliona contact ambayo ulifanya na Dingo. Kuna maneno ambayo Dingo alikuambia. Sijui imekaaje.
Alitaka kuzoea.
Alitaka kuzoea.
Eh.
Alafu anakupa kalamu, unakataa kalamu.
Asijui kalamu na sitaki kuijua. Na sijui kama kalamu ilitokaga wapi.
Anataka akupe biskuti ukakataa.
Yaani mimi sio mtoto, hawezi akanipatia biskuti.
Hivyo sio vitu vyako.
Eh.
Au sio bana? Hivi labda King Palute kwa wale wasiomfahamu, ni mtu wa namna gani kwenye upande wa content create?
Ah, mimi ni mwongeaji tu blaza.
Wewe ni mwongeaji.
Eh.
Na ningetamani kujua ni kitu gani ambacho kilimfanya Nyago Man mpaka akaamua kufanya contact na wewe, kwa sababu mlikuwa naye hapa.
Alitokea kunipenda.
Alitokea kukupenda.
Eh.
Kupendaje labda? Unajua wa kiume mzee.
Blaza. Yaani alitokea ya kufurahia na mimi.
Alitokea kufurahia.
Eh.
Oh. Kama content creator alitokea kufurahiwa na wewe na kusema kwamba utafika mbali. Baada ya kuambia utafika mbali, ulijisije labda na ulijiona wewe ni mtu wa namna gani miaka ijayo?
Ah, nilijisikia vizuri. Nikajiona hapo mbele nitakuwa Mungu.
Yaani nitatoka kwenye ufalme na kuwa Mungu.
Utatoka kwenye ufalme unakuwa hivi.
Mungu.
Unajua hilo ambalo unaliongea hapo?
Nalijua.
Mungu wa nini labda? Twende huko.
Kwa matusi.
Mungu wa matusi. Hivi unamjua Wizi vizuri?
Namjua.
Level zake vipi? Ushavuka ama?
Mimi sio hapo tena, mimi ni wa majusi, elewi yani.
Ila uelewi. Hizo sio level zako. Hapa kwenye kipengele. Ningetamani kujua moja kati ya changamoto ambazo zipitia kwenye contact zako, labda comments na matusi, like kitu kama hicho.
Walinitukana. Eti oh dogo mumteke. Oh dogo muue. Nikamwambia hawezi. Mimi mwenyewe nishakufa.
Ushatekwa. Yaani unajua, ngoja, unajua bwana, unajua hapo kwenye contact nashindwa kuelewa kwamba kuna watu walikwambia kwamba wakuteke, wamuue, alafu kwa jibu
Mimi mwenyewe nishakufa. Nishafufuka. Na nishazoea kufa.
ushazoea. Du. Labda ni kitu gani kingine ambacho unatamani kukifanya kwenye contact zako lakini unaona ni kigumu kukifanya kutokana na mazingira yetu?
Hakuna chochote hiyo. Hakuna chochote hicho.
Hakuna chochote ambacho, hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukashindwa kukifanya kwenye contact zako.
Hadi kutembea uchi naweza.
Hadi kutembea uchi.
Niwe na hela zako tu.
Hela tena. Lakini vile vile nilimuona King Paluta akiwa na tattoo kifuani. Je, zile ni za mchongo au ni marangi tu?
Nawezi kuwa ya mchongo.
Mimi ningetamani na mimi nizione kwa sababu moja kati ya content ambazo unazifanya ni kuonesha hizo tattoo zako.
Blaza. Isiwe kesi, nitakuonesha. Lakini sio hapa.
Sio hapa. Kama sio hapa basi tuishie hapa kwa sababu tunatazama huku. Tunaenda kuoneshana wapi na pindi hapa tuko mbele ya kamera. Huko mbali tunafika. Hivi King Paluta, ni vitu gani ambavyo unapenda sana kuvizingatia kwenye contact zako?
Yaani nazingatia tu muonekano.
Muonekano. Alafu kuna vitu ambavyo ulikuwa unavivaa kama vitu fulani vile, kama Mbosso na Harmonize ambavyo walivaa kwenye ile ngoma yao ya leo leo ya
Nilivaa tu blaza, kustiri mwili.
stiri mwili. Kichwani na stiri mwili.
Si mwili huo hapa.
Si hicho kipengele. Una neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki zako labda?
Yaani sijui kama shamba unaweza kaelewa tu. Niwaambie kitu kimoja, waendelee kunipenda.
Lakini vile vile kuna watu ambao wanasema kwamba hizo pigo zako uliiba kwa watoto wa Bede na ndio maana kwenye content zako unapenda sana kuwazungumzia watoto wa Bede. Je, hizi taarifa ni za ukweli ama sio kweli? Na kama sio kweli basi tufafanulie ili tuelewe nini kinaendelea hapa katikati.
Sijawahi kuiba na sitoibaga. Yaani na vitu vyangu mwenyewe. Yaani wao waliiba kwangu.
Waliiba kwa kivipi labda?
Yaani wale pale ni washamba, watu wa kuiga, wanachukua kopi. Hadi nguo wanaovaa ni kopi.
Hadi nguo wanazovaa ni kopi. Kwa unawaambia nini baada ya wenyewe kuwa wanakopi vitu vyako?
Yaani watapotea.
Watapotea. Kivipi sasa wapotee na pindi kwamba wao wamekopi ili waonekane?
Na sijui kama wataonekanaga.
Hawataonekana. Kwa hiyo kila anayepita njia zako lazima apotezwe. King Paluta. Au kuna njia zingine ambazo sisi hatuzijui?
Anatembea na Mungu blaza.
Anatembea na Mungu.
Mimi mbele, Mungu nyuma.
Wewe mbele, Mungu nyuma. Kweli? Hivi unasali kanisa gani labda?
Sinaga kanisa. Kanisa yangu ni bangi tu.
Kanisa yako ni bangi. Mwadarati unaujua mimi.
Bangi.
Kwa kanisa yako mnasali nani siku gani labda, kwa maana tunaelewa kuna wanaosali Jumapili, Jumamosi ya na Jumatatu. Makanisa ni mengi sana, mengine mimi siyajui.
Hakuna, yani inaganya kila siku.
Kila siku. Ila mara nyingi huwa mnapenda kuitumia muda gani?
Nione hela zako tu.
Huwa mnapenda kuitumia muda gani?
Mchana.
Kwa nini mchana?
Mchana na jioni mida saa 12 hivi.
Na jioni mida saa 12. King Paluta. King Paluta leo umeua ile Kinyamwezi. Sema nini? Ningetamani kusikia kitu ambacho labda ni special kwa King Paluta. Special inamaanisha kile ambacho kiko in box kwa King Paluta ambacho huwa anapenda sana kukitumia kwenye contact zake.
Mshamba elewa.
Mshamba elewa. Utaumia.
Sio kuumia. Yaani utaacha hadi chupi huko.
Chupi tena. Du.
Asante sana kwa muda wako. Sema nilikuwa na mwanangu Palute ambaye ni content creator wa hapa kwa Checheni na namaanisha Nyarugusu Camp, mmoja kati ya wana ambao sasa hivi wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Instagram. Kama umfahamu King Palute, mtazame vizuri, huyu hapa ndo King Palute, mmoja kati ya wana ambao wanafanya poa bana. Na ukimwangalia kwenye mkono wake wa kushoto ameweka King Palute ambao ni tattoo. Nikitamani mwanangu uoneshe kabisa kamera waione, watu waone kabisa King Palute hiyo hapo kwenye mkono wake wa kushoto ya. Unajua sisi nao bana tu na sina mengi ya ziada. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.